Nimesukumwa sana twende tukajifunze somo ambalo linasema vita vya kiroho usiku wa manane. Sijajua hivyo, kwa hiyo somo letu lile la ngome tutakwenda kuliona siku zijazo. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza vita vya kiroho usiku wa manane. Haleluya. Ndicho ambacho tutakwenda kujifunza usiku wa leo ama muda huu, ujumbe unaosema vita vya kiroho usiku manane. Haleluya. Ujumbe unasemaje? Vita ya nini? Vita vya kiroho usiku wa manane. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia ujumbe huo, vita vya kiroho usiku wa manane, na ninaamini tu utabarikiwa pale ulipo kwa somo hili ambalo tunakwenda kuanza kujifunza. Tutaenda nalo tena na tena. Bwana apewe sifa sana. Nianze kusema kwamba iko siri kubwa sana ambayo watu wengi pengine hatujui wala hatufahamu. Siri hiyo unapokwenda kuitambua na ukaweza kusubutu kuwa ni miongoni mwa askari wa Bwana wanaopambana usiku wa manane kuomba, angalau ukatenga lisali moja, aidha kuanzia saa 6 pale ama saa 7 ama saa 8, ukaomba hata kama ni kwa lisali moja. Iko siri kubwa sana ambayo imefichika kwenye hayo maombi ya usiku wa manane. Kwa hiyo tutakwenda kuliangalia hili somo na naamini kabisa litakwenda kukufanya uwe ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wapambanaji, watu ambao utapenda siri hii, lakini pia utapenda kuanza kuishi maisha ya maombi kule uliko ama mahali popote pale ulipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, mwana wa Mungu. Okay, usiku wa manane una siri kubwa sana ambayo unapaswa kuifahamu. Usiku wa manane una hatari kubwa. Kwa kukosa kuifahamu siri hii, watu wengi wanapatwa na mambo mengi mabaya kwa sababu hawajaijua siri hii ya usiku wa manane. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwamba usiku wa manane ni usiku ambao una siri kubwa sana, na ni usiku ambao adui anatumia kubadilisha maisha ya watu ama matokeo ya watu. Kwa nini usiku wa manane ndipo ambapo adui na hata wakuu wa giza huwa wanatenda kazi sana? Tusome andiko hili ambalo katika utangulizi huu itaanza kufafanua baadhi ya vitu hapo. Inasema Mathayo sura ya 13 mstari wa 25 hapo. Mathayo sura ya 13 mstari wa 25. Acha nisome hapo. Maandiko yanasema hivi, 25, 13, 25 anasema hivi: lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Narudia, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako iliyo kuu, kwa sababu wewe unaweza na unatenda makuu. Baba, tunapojifunza ninakusihi mkono wako na uwezo wako uwepo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, amen. Wakati wa usiku wa manane ndio wakati wa kuharibu kambi zote ambazo adui anazipanga. Lakini pia wakati wa usiku wa manane ndio wakati ambao adui anautumia kupanda uharibifu kwenye maisha ya mtu. Tunaona hapa maandiko yanasema wakati usiku alipolala, adui ndipo alipokuja akapanda magugu. Unaanza kujiuliza kwa nini huyu adui asije Katika majira ya mchana. Alingoja watu walale, na watu walipolala ndipo ambapo alinyanyuka akaenda kupanda magugu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uharibifu mwingi unaofanyika, matatizo mengi yanayofanyika, yanafanyika usiku wa manane. Ndio usiku ambao hatima ya mtu inabadilishwa. Ndio usiku ambao magonjwa juu ya mtu yanaachiliwa. Ndio usiku ambapo watu wengi pia aidha wanapata magonjwa. Ndio usiku uharibifu mwingi unafanyika usiku wa manane. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini tutakapojua siri ya usiku wa manane, ya kwamba ndio usiku ambao inatupasa tusimame na kuharibu kila uharibifu wowote, kila mamlaka zozote. Ukijua siri hii, ni lazima utatenga muda wako wa kuwa na muda usiku wa manane kwa ajili ya kuweza kuomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukisoma maandiko Yeremia sura ya 6, Yeremia sura ya 6 hapo. Usome Yeremia sura ya 6. Nikuonyeshe maandiko yanavyosema. Yeremia sura ya 6, maandiko yanasemaje? Tuyaone hapo kwa habari ya siri hii kubwa. Yeremia sura ya 6 mstari wa 5 inasema hivi: inukeni na tupande juu wakati wa usiku, tuyaharibu majumba yake. Kwa unaanza kuona inasema inukeni wakati wa usiku, tuende juu tukaharibu majumba. Kwa unaanza kuona wakuu wa giza usiku wa manane ndio usiku ambao wanatumia kuharibu maisha ya watu, kuharibu biashara za watu, kuharibu afya ya mtu. Hapa wanasema inuka usiku, twende tukaharibu majumba. Unaanza kujiuliza kwa nini wasiende mchana? Kwa nini wasiende majira ya asubuhi? Kwa nini wasiende wakati wa nuru? Kwa nini wanavizia usiku ili wafanye uharibifu? Na ndio maana ukiangalia matukio mengi, iwe ni watu kujiuza kwenye miji mikubwa, utakuta kama ni machangudoa huwezi kuwaona mchana wamejipanga mabarabarani, ila wanangoja usiku. Kwa nini usiku una siri kubwa? Usiku ndio usiku ambao mambo mengi adui huwa anatenda. Kwa nini? Yeye ni mkuu wa giza. Kwa hiyo mambo mengi yanafanyika usiku wa manane. Kwa anasema hivi, inukeni na tupande juu wakati wa usiku. Inukeni, kwa maana yake inukeni. Wako wanaoambiwa inukeni na tupande juu. Inukeni twende kwenye familia ya mtu fulani. Inukeni twende kwenye biashara ya mtu fulani. Ili tukafanyaje? Na tupande juu wakati wa usiku, tuyaharibu majumba yake. Maanake wakati wa usiku twendeni tukaharibu biashara yake, tukaharibu ndoa yake, tukaharibu masomo yake. Kwa hiyo usiku wa manane umebeba siri, na adui anautumia sana kupanda uharibifu. Rikaposika kwa maombi haya ambayo Mungu anayaachilia na kupa siri hii ya usiku wa manane, ninaamini kabisa utasimama na kuanza kujipigania usiku wa manane. Hautolala, lakini pia utasimama kwa kutenga muda kwa ajili ya kuharibu kila kazi ya shetani katika jina la Yesu. Sema amen. Wakati wa usiku wa manane ndio wakati wa maadui zetu hutupandia mambo mabaya. Usiku wa manane ndio wakati ambapo adui anapanda uharibifu juu ya maisha yako, anapanda mambo mabaya juu ya maisha yako. Ndio wakati ambapo watu wanaenda njia panda, wanavunja vyungu, wanafanya matambiko pale, wanaacha magonjwa, wanaacha malaana. Ndio usiku ambao wachawi wanaenda kuanga, usiku wa manane. Kwa hiyo usiku wa manane ni usiku ambao unakuwa na mambo mengi wakati watu wamelala, lakini kumbe kuna mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa wakati usiku wa manane ndipo ambapo wachawi hufanya kazi zao kwa nguvu sana kuliko mchana. Yaani usiku wa manane, mwanga wachawi ndio usiku ambao wanafanya kazi kubwa sana kwa nguvu sana kuliko majira ya mchana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati tunajifunza kwa habari ama ya maombi haya ya siku 120, lengo la kuleta somo hili ujue kabisa yako mambo ambayo Adui huwa anayabadilisha usiku. Adui huwa anafanya uharibifu usiku. Adui anapanda uharibifu ndani ya mtu usiku. Hatima za watu zimebadilishwa usiku. Watu wamepata magonjwa ya namna na namna usiku. Kwa hiyo lengo hili somo kuletea, maanake ujue kwamba iko siri iliyofichika katika usiku wa manane. Na katika usiku wa manane uhakikishe unatenga muda wa kwako wa kuweza kuomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili tupate ushindi kwenye maisha yetu, kwenye yale ambayo tunatakiwa tuyapate kwa mwaka 2023 unaokuja na hata hizi siku ambazo zimebaki, ni lazima tuelewe tena iko siri iliyofichika wakati wa usiku wa manane. Ukiweza kudhibiti usiku wa manane, kesho yako itakuwa njema kuzidi maelezo. Ukiweza kudhibiti wa kuwa giza usiku wa manane, maana yake mambo yako yatakuwa sawa sawa. Kwa nini? Usiku mara nyingi ndipo ambapo huwa wanapanda uharibifu juu ya watu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukijipanga usiku wa manane kwa kufanya maombi ya vita usiku wa manane, mimi nakwambia hata kama hauwezi ukaanza tu angalau kwa lisali moja. Kama ni mtu wa kazi ukawa unatenga angalau lisali moja, hata lisali moja na sehemu zenu unalala, au mawili kwa usiku, baadaye unapumzika kwa ajili ya kazi. Mimi nakwambia ukianza maisha haya ya kutenga usiku wa manane na kuvipiga vita, yako mambo mengi sana utayaharibu kwenye ulimwengu wa roho. Yako mambo mengi sana ambayo adui anapanga kubadilishia, utaibadilisha kesho yako ikae sawa sawa na vile ambavyo Mungu amepanga. Kwa nini? Usiku wa manane ndio usiku ambao adui anatumia, ndio wachawi ambao wanatumia kubadilisha hatima za watu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza habari mfano za wachawi, wapo chini ya ufalme wa shetani, na ufalme huo unaitwa ufalme wa giza au mamlaka ya giza. Ufalme wa giza au mamlaka ya giza. Na ndio maana hata mambo yanayofanyika yanafanyika kigiza giza, hayafanyiki kinurunuru. Haleluya. Haleluya. Ninakufundisha kwa habari ya vita vya kiroho usiku wa manane. Ukijua siri hii ya vita vya kiroho usiku wa manane, utaanza kutengeneza ushindi kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utaanza kutengeneza ushindi kwenye maisha yako. Kwa nini? Manake utakuwa unaharibu kazi za yule mwovu Ibilisi. Tumwangalie Yesu aliweza kuambia wanafunzi wake mambo kadha wa kadha wakati akiwa naye. Angalia kitabu cha Luka 22:53 hapa. Nami nitasoma. Maandiko yanasema hivi. Nasema hivi, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkunionyesha mikono, lakini hii ndio saa yenu na mamlaka ya giza. Sikia anasema hivi, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkunionyesha mikono, lakini hii ndio saa yenu na mamlaka ya giza. Kwa Yesu anawaambia Mafarisayo, anawaambia wakuu wa dini za Kiyahudi kwamba mimi nilikuwa na nyinyi siku zote, nilikuwa na nyinyi hekaluni siku zote, lakini hakuweza kuninyoshea mikono. Lakini anasema isiwe shida, kwa sababu hii ndio saa yenu nyinyi wakuu wa mamlaka ya giza. Kumbe ziko saa za wakuu wa giza kutenda kazi, na usiku wa manane ndio ambao wanautumia sana kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yao kwa nguvu zote. Kwa nini usiku wa manane watu walio wengi wanakuwa wamelala, wanakuwa wamepumzika? Kwa sababu na wao ndio wakuu wa giza. Maanake usiku wa manane wana uwezo wa kufanya kazi kuliko mchana. Kwa hiyo usiku wanautumia zaidi kuliko ya mchana. Sasa Yesu anatambua kwamba hii ni saa yenu, ni saa yenu kabisa na mamlaka ya giza. Kwa hiyo huu ndio wakati wenu wa kutenda kazi. Kwa hata Yesu alikuwa anatambua kwamba usiku wa manane ndio wakati ambao falme za giza Zinafanya kazi kwa nguvu zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana unaweza kuangalia ukisoma habari za Yesu, namna alivyokuwa anafanya kazi, utendaji wake kazi, huduma yake alifanya mchana, lakini usiku alijitenga kuhakikisha anaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuweza kukabiliana na falme za giza, lakini pia kwa ajili ya kuweza kujiandaa na huduma ya siku inayofuata. Na ndio maana hata ukiangalia Yesu wakati anazaliwa, alizaliwa majira ya usiku. Kwa nini alizaliwa majira hayo? Maana yake ilikuwa ni ishara ya kwamba yeye ni nuru na analeta nuru ulimwenguni. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba kulihakikisha lile giza lililoko chini ya jua maana yake linatoweka, kwa sababu yeye ni nuru na amekuja kuangaza. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara katika ulimwengu wa roho, ni mapigano katika kuzaliwa, kwa maana ya kwamba kuishinda falme ya giza. Na ndio maana unaona hata katika kufa kwake alipokata roho ile saa 6 ilitokea giza kwa muda wa masaa 3, saa 6 mpaka saa 9. Kwa nini? Kulikuwa kuna mapigano kati ya falme mbili, falme ya nuru na falme ya nini? Ya giza. Ndio maana nakwambia iko siri kubwa ambayo imefichika. Hata Yesu wakati anafufuka hakufufuka majira haya, walikwenda watu alfajiri, hawakukuta tena, hawakukuta yuko kaburini. Kwa nini? Manake mambo yalifanyika usiku kwa ajili ya kuweza kushinda mauti, kwa ajili ya kuweza kushinda ile falme ya giza. Manake mapigano yalipambanika usiku wa manane, wakati watu wanaenda alfajiri, Yesu hawakumkuta tena kaburini. Ndio maana nakwambia usiku wa manane umebeba siri kubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu soma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 5. Mimi nataka nikujengee msingi uone haya mambo kwa habari ya usiku wa manane. Maandiko yanasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa naye alituokoa katika nguvu za giza. Nguvu za giza. Kwa nini zinaitwa nguvu za giza? Kwa sababu shetani ndiye mkuu wa giza, ndiye mfalme kwenye eneo hilo. Ndio maana zinaitwa nguvu za giza. Kwa hiyo sisi tuliokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, lakini pamoja na kuokolewa, ufalme wa giza haujaacha kufanya kazi, unaendelea kutenda kazi ukitafuta mpenyo na kuharibu maisha ya mtu. Kwa hiyo tunaanza kuona tulikombolewa kutoka kwenye falme, mamlaka ya wakuu wa giza. Haleluya. Ukweli kuna uhusiano mkubwa kati ya usiku na wachawi. Mungu mwenyewe alisema nuru ni njema. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, inasema hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa hiyo Mungu alitenga kati ya hizi falme mbili. Alitenga asubuhi na alitenga mchana, alitenga na nuru. Kwa alitenga giza na nuru. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba nuru ni njema, lakini pia giza ni giza ambalo mara nyingi mkuu wa giza ndilo ambalo analitumia. Bwana apewe sifa sana. Ukiangalia ukweli, uharibifu mwingi unafanyika usiku wa manane. Ukiangalia watu wanapokwenda kuiba, matukio mengi ni usiku wa manane. Mtu amenyongwa ni usiku wa manane. Mtu ameuawa ni usiku wa manane. Amekatakatwa mapanga ni usiku wa manane. Mtu kafumaniwa mara nyingi ni usiku wa manane. Kwa nini usiku wa manane umetawaliwa sana na ufalme wa giza? Usiku wa manane ndipo ambapo falme za giza zinatenda kazi kuzidi maelezo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo somo hili ambalo tunajifunza kwa habari ya kupigana vita vya kiroho usiku wa manane ni somo muhimu ambalo linakuongezea maarifa ya kuelewa kumbe yako mambo ambayo yanabadilishwa usiku wa manane. Mimi nikuulize, umewahi mfano kukuta mtu amenyolewa mchana nywele? Haya matukio yanafanyika usiku wa manane.
Kwamba umelala alafu unashangaa unaamka, pengine mtu mwingine anakuona, aya, umenyolewa nywele. Kwa nini? Ni matukio yanayofanyika usiku wa manane. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo usiku wa manane ukielewa, yako mambo mengi sana ambayo kwenye maisha yako utaweza kuwa salama. Ajali nyingi hutokea usiku wa manane kuliko mchana. Uangalia, unalala lakini asubuhi unaamka unasikia vyombo vya habari vinaripoti kwamba kuna ajali zimetokea. Chunguza, ajali nyingi zinazotokea sio mchana, zinatokea usiku wa manane. Kwa nini usiku wa manane? Usiku wa manane ndio wakuu wa giza wanafanya kazi kuliko mchana. Utendaji kazi wao unakuwa ni mkubwa sana usiku wa manane. Kwa hiyo usiku wa manane unapokutwa hauna ile nguvu ya Mungu ndani yako, manake ni rahisi sana kuweza kuanguka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana kuna wakati fulani ajali zilizidi sana hata kwenye nchi yetu. Ajali nyingi zilikuwa zinatokea usiku wa manane. Kafikia mahali mkuu wa nchi akapiga marufuku kwamba magari hayatakiwi kutembea usiku. Ukifika muda fulani wa usiku yanapigwa stop. Manake nilipo pale inabidi ilale hapo kwenye kituo. Panapopambazuka ndipo ambapo zianze tena safari. Kwa nini? Usiku wa manane yako mambo yanayofanyika. Usiku wa manane hata madereva wanakuwa na roho fulani ya kutembeza gari kuzidi kiwango. Ajali nyingi zinafanyika usiku wa manane. Kwa nini? Ndio usiku ambao mkuu wa giza anafanya kazi kuzidi maelezo, kuzidi mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuletea ujue umuhimu wa kuvipiga vita vya kiroho usiku wa manane, kwa sababu iko siri ambayo imefichika. Bwana asifiwe sana. Usiku ndio vifo vingi hutokea usiku wa manane kuliko mchana. Wewe nakwambia hivi, fanya tu tathmini hizi, utaniambia tu kwamba mchungaji anachokisema ni kweli. Usiku wa manane ndio vifo vingi vinatokea usiku. Vifo vingi vya watu. Unaamka ama unasikia alfajiri watu wanapiga poromondo, kama huku tunaposema kusema huku kwamba watu wanaanza kutarifishana juu ya jamii fulani kwamba msiba fulani umefariki usiku wa manane. Unaamka unakutana na taarifa msiba. Bado umetoka kitandani unasikia wanatangaza msiba. Amefariki wapi? Usiku. Vifo vingi ni usiku. Nenda hospitalini chunguza, usiku wa manane vifo vingi sana vinatokea. Na hivi vifo vingi vinahusishwa na hizi falme za giza. Na ndio maana unaweza ukaangalia vifo vingi ambavyo vinatokea, mtu anaenda kulala kawaida. Hivi unajua pia kuna kunyongwa kichaa. Nani mali kunyongwa, nani mali kumigwa hata kwa njia ya ndoto usiku umelala. Unaona mtu anakumiga kabisa. Huyu hapa. Hii shule naelewa, mimi mwenyewe naielewa. Mara mbili nikiwa shule na nikiwa mtu mzima hivi na mambo yangu mengineyo. Yaani unaona kabisa kumbe kuna kufa kwa njia ya kishirikina. Unamuona mtu anakujia na kunyonga. Tena mtu ambaye unamuelewa, unamfahamu, amekuja anakunyonga. Kwa hiyo wako watu ambao wanauawa kabisa, amelala mzima. Mnakuja kujiuliza hivi kwa nini tu? Mbona amelala mzima? Mbona tumeongea naye? Mbona tumekula naye? Tena tumecheka hapa na nini? Asubuhi mnaenda mnashangaa huyu mtu amelala mzima. Kuna vifo vingi sana ambavyo watu wanauliwa kichawi usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa nini? Wa manane. Matukio mengi yanafanyika usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utafiti unaonyesha kwamba vifo vingi hutokea usiku wa manane kuliko mchana. Kuliko nini? Kuliko mchana. Vifo vingi vinatokea usiku wa manane kuliko mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku ndio maovu mengi hufanyika kuliko mchana. Kwa hiyo uelewe kabisa, usiku ndio maovu mengi yanafanyika kuliko mchana. Hebu tusome Methali sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Kwa kitabu cha Methali. Methali sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10.
Umepata mstari? Mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 9 na 10. Nasema hivi: wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Sikiza, maandiko yanasema hivi, wakati wa magharibi, wakati wa jioni. Magharibi si ndio jua linapozama, si ndio? Anarudi anasema hivi, usiku wa manane gizani. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Narudia vizuri, wakati wa magharibi, wakati wa jioni. Wakati wa magharibi jua kuzama, wakati wa jioni, usiku wa manane, manake jua limeshazama, usiku umeenda sana, sasa ni usiku wa manane. Inasema natazama, natazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Kwamba kwenye usiku wa manane akakutana na mwanamke aliyevaa mavazi ya kikahaba. Usiku wa manane, kahaba hawezi kuvaa mavazi ya kikahaba mchana. Kuna mavazi ambayo ya mchana atatembea naye japokuwa ni kahaba, ila kuna mavazi ambayo atavaa yana haueni kwa majira ya mchana, lakini kwa majira ya usiku atavaa mavazi ambayo ukimwona haina maelezo, maana unajua kabisa huyu ni kahaba. Kwa yako mavazi ambayo pia yanamtambulisha mtu. Kwa hiyo unaanza kuona matukio hata ya watu kujiuza miili yao, matukio ya watu kwenda kutafuta wanawake, sababu wako wanaume pia wenye roho hizo. Anafanya kazi zake, lakini usiku anasema nitaenda viwanja nikachukue. Kwa haya matukio yanafanyika usiku wa manane. Waume za watu walio wengi ambao sio waaminifu, usaliti wa ndoa zao, wasaliti wake zao, mara nyingi kunafanyika usiku wa manane. Akasema leo niko night, leo kumetokea dharura, kuna safari ya kikazi usiku, ila asubuhi nitakuwepo. Kwa nini mambo haya yanafanyika usiku wa manane? Kwa sababu usiku wa manane anajificha, hawezi kuonekana. Anaingia nyumba fulani, anaingia nyumba fulani ya wageni zinazoitwa hizo. Usiku wa manane maovu yaliyo mengi yanafanyika na watu wanapenda usiku wa manane. Haleluya. Sijui unaelewa. Na ndio maana hivyo, angalia. Itisha kikao, useme na harusi. Alafu waambie sherehe mimi ya ndoa kanisani itaanza saa 1, kufikia saa 3 umemaliza ndoa, alafu by saa 7 tuanze sherehe ukumbini. Uone kama watu watakuja au kama watu watakubalia. Uking'aniza hautawaona watu. Baada hata ukumbini kwamba hii sherehe itaanza saa 9, watu hautawaona, utaanza kuona saa 1 mmoja mmoja, saa 2, saa 3 ndio ngoma imenoga, watu wanakuja. Kwa nini watu mara nyingi wanapenda mambo yanayotendeka usiku? Hata kama sherehe umesema haitakuwa na vinywaji vileo, wataingiza kwa sababu nini? Ni usiku. Utaona watu wameshalewa ndani ya sherehe ambayo haina vinywaji vyenye vileo, wameshalewa. Kwa nini watu wanapenda mambo ya usiku usiku? Bwana Yesu apewe sifa sana. Wanasema mwanamke mwenye mavazi ya kikahaba usiku, lakini mchana huwezi kumuona. Ukitoka hapo ukaenda Geita yetu hii, kuna maeneo ukipita sasa hivi huwezi kuona, ila pita usiku ndio utaona kwamba pamekucha. Yako mambo ya aibu yanayofanyika kwa mazingira ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo usiku wa manane adui anautumia mwingi sana kufanya uharibifu. Haleluya. Kwa hiyo haya mambo utayaona. Kama ni mtu kahaba, unaweza ukaona makahaba wengi hufanya shughuli zao usiku kuliko mchana. Utashangaa mabinti wadogo kabisa wanatembea usiku kufanya biashara ya ukahaba pasipo hofu yoyote. Huo ujasiri wanaupata wapi? Wanapewa na shetani. Kwa unashangaa binti ni mdogo, lakini ana uwezo wa kutoka hapa kivukoni, anatembea kwenda kabisa mjini kati usiku, haogopi. Anatamani, ana ujasiri, Amepewa ujasiri na mkuu wa giza ambaye ni shetani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya hayo mambo. Kwa unaanza kuona usiku wa manane umebeba mambo makubwa. Majambazi wanafanya shughuli zao usiku wa manane, wakati watu wengine wamelala, umelala kabisa, umelala, unajua huu muda huu saa 8 saa 9 huyu mtu amelala, usingizi ndio umefika katikati. Wanavunja kama ni nyumba, wanavunja kama ni duka la mtu, wanafanya uharibifu. Kwa nini usiku wa manane? Matukio mengi watu wanakatwa mapanga, watu wanauawa, hayafanyiki hivi, yanafanyika usiku wa manane. Kwa nini usiku wa manane? Kwa sababu maovu mengi ndipo ambapo yanafanyika, na shetani ana uhusiano na usiku wa manane. Anawapa nguvu kubwa watumishi wake kuliko mchana. Kwa hiyo shetani ana uhusiano mkubwa na usiku wa manane, sababu huo usiku ndio ambao pia anawapa nguvu kubwa sana watendaji wake kazi. Kwa nini? Ndio ambao wanautumia kuliko mchana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia ukiangalia usiku wa manane ndio usiku ambao watu walio wengi, asilimia kubwa, wanaota ndoto mbaya za kutisha. Ila vizuri, usiku wa manane wanaota ndoto mbaya za kutisha. Mtu anaota anakula nyama, anakula nyama, aidha nyama za watu, usiku, sio mchana, usiku anaota. Kwa nini usiku wa manane ndio wachawi, wanga, ufalme wa giza unatenda kazi kwa kiwango kikubwa? Kwa hiyo wanamuijia kwa njia ya ndoto, wanamlisha nyama, aidha wanaimarisha agano lao, ama aidha ndio wanamsajili uchawini, ama aidha kuna jambo katika ulimwengu wa roho linafanyika, ama aidha wanapanda magonjwa. Kwa hiyo wanakuotesha unakula. Wakitaka kupanda magonjwa kwenye ulimwengu wa roho usiku, utaota ndoto unakula vitu, kumbe ndio unapanda magonjwa yale katika kula kwako. Mtu anaamka anasema nimeota nakula wali, nimeota nakula nyama, kumbe ndio usiku ambao wao wanautumia. Kwa hiyo ndoto nyingi watu wanaziota usiku wa manane, zinakuwa zimebeba uharibifu. Kama ni roho ya mauti inakuwa imepandwa ndani. Usiku wa nini? Wa manane. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Bwana apewe sifa sana. Ngoja nikuite mtu mmoja aliniambia ndoto moja, sio mbaya. Tumuulize tu aliota saa ngapi hiyo ndoto, akusimulie tu. Hebu njoo. Njoo tu angalau. Hebu tuambie ile ndoto uliniambia, ndoto ya jeneza. Hebu simulia, uliota majira gani? Usiku, mchana au ilikuwa? Ongea kusikia kwa sauti.
Siku
Ilikuwaje?
niliona rafiki yangu amekufa,
Uliota rafiki yako amekufa. Baada ya kuota rafiki yako amekufa ikawaje?
akaenda kumzika kwenye jeneza lake waliwekamo betri
Kwa hiyo ameota usiku wa manane rafiki yake amekufa, kwenye jeneza hilo akawekwa rafiki yake na betri, si ndio? Betri la gari. Wakaenda kufanyaje?
kumzika.
Uliota mchana ama usiku?
Usiku.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Sasa unaona kama huyu manake anaota ndoto rafiki yake kafariki usiku wa manane huo, alafu ile ndoto haijaishia hapo. Jeneza likanunuliwa, sanda ikawekwa, mtu akawekwa, wakaweka na betri, alafu huyu mtu akaenda akazikwa. Umeelewa vizuri? Kinachofanyika manake ni roho ya umauti juu ya mtu, lakini hii imepandwa, iko ndani ya mtu. Kwa maana nyingine, huyu anayeota, kuna wakati mwingine anaota kupewa taarifa kwamba iko roho ya mauti juu ya rafiki yako ambayo imekwisha kuachiliwa.
Sasa taarifa hiyo inakuja majira ya usiku, ama yamkini hiyo roho ndio inapandwa juu ya huyo ndugu, lakini kinachofanyika usiku wa manane. Bwana pesa sana. Na usiku wa manane huo huo pia, wakati mwingine Mungu ndio ambao anatumia kuzungumza na watu wake, aidha kwa njia ya ndoto. Sasa shetani anajua kabisa kwamba mfumo wa Mungu anaweza akazungumza na mtu kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo yeye anaweza akafanya hivyo ama kupanda uharibifu kwa njia ya ndoto. Hebu angalia, Mungu anazungumza na Yusufu kwa njia ya ndoto. Anamwambia usiku, chukua mtoto ukimbilie Misri. Yalikuwa ni majira ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mfalme mmoja Abraham alikimbilia kwenye nchi fulani baada ya kuwa kuna njaa kwenye nchi ya Kanaani aliyokuwepo. Alipokwenda kule, yule mfalme akampenda Sara mke wa Ibrahim. Ibrahim alimwambia hivi, wakikuuliza useme tu wewe ni dada yangu, mimi ni kaka yako. Yule mfalme akampenda, akamchukua yule mwanamke. Alipomchukua, Biblia inatuambia kwamba usiku kabla hajafanya naye chochote, Mungu akamtokea kwa njia ya ndoto kumpa maonyo. Bwana pesa sana. Usiku. Kwa usiku umebeba siri kubwa. Hatima za watu walio wengi zimebadilishwa usiku. Hatima zetu zimebadilishwa usiku. Unaamka panapambazuka, tayari wameshabadilisha hatima ya kwako, wamebadilisha kesho ya kwako. Mtu anafanya interview vizuri ya kazi, vizuri kabisa, lakini anaweza kawa anaambiwa bana, umefanikiwa kufaulu, lakini anarudi kesho kuendelea na hatua zingine, anaambiwa bwana, kuna mabadiliko, kuna mabadiliko ya watu. Aidha bwana, tulitaka watu 20, lakini mabadiliko yaliyotokea kwenye ofisi imebidi watu 15. Miongoni mwa watu 15 hao wewe haumo. Kati ya wale watano waliopunguzwa wewe haumo. Kwa nini imefanyika? Imefanyika usiku wa manane. Watu wamebadilisha mipango. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo inafanyika nini? Usiku wa manane. Majini mahaba ili yaingie kwa mtu ama mapepo yaliyotumwa mara nyingi yanafanya kazi usiku. Ndio maana unaweza ukapita sehemu kwenye njia, kwenye barabara, ukasikia manukato, harufu nzuri ya manukato, kumbe lile eneo lina majini, unasikia marashi, na ile kusikia kama ndio ilikuwa imetegwa kwa ajili yako, yamekusudiwa. Mara ghafla unashangaa kwenye mwili wako kama unasisimka, vinaingia. Kwa nini? Ni majira ya usiku, usiku wa manane. Unaweza ukafika eneo fulani ukasikia harufu ya chakula, chakula kabisa, kama ni wali usiku. Maeneo yale manake kuna majini, kuna shughuli za kipepo zinazoendelea, watu wanaingiliwa. Jini mahaba ili amwingilie mtu ni majira ya usiku, amelala, anaota, anafanya hayo mambo. Kwa nini? Ndio wakati ambapo hayo majini yanaingia ndani. Lakini akishaingia ndani ya mtu ili afanye kazi na yafanye kile ambacho yeye amesukumiwa, mara nyingi hutokea majira ya usiku. Kwa unaona usiku wa manane umebeba vitu vingi ambavyo maisha ya watu na mifumo ya maisha ya watu inaharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo lengo la makusudi ya kujifunza haya, uone kwamba kumbe majira ya usiku ni majira pia ya usiku mimi kutenga muda wangu kuhakikisha kuwa na muda na Bwana wa kuomba. Sio usiku tu wa kulala, ni usiku ambao pia unatenga kwenye usiku huo huo unakuwa na muda wa kuweza kuomba, angalau hata lisali moja au mawili uombe. Kama ni mtu wa kazi, tenga hata lisali moja, omba, iwe desturi yako. Unatamka kwa habari ya kesho yako, lakini pia unaharibu falme za giza zinazotenda kazi kwa mazingira haya ambazo zinataka kubadilisha kesho yako. Ndio maana mtu anaweza kalala vizuri, lakini akaamka amechoka. Amechoka kana kwamba alikuwa analima, yaani amechoka viungo vyake vyote.
Kumbe usiku wa manane amechukuliwa, wameenda kumpigisha kazi usiku wa manane. Mtu anaamka amechoka sana, ama analala mpaka anapitiliza. Unajiuliza huyu anafanya shughuli gani? Kumbe usiku wa manane huwa anachukuliwa, wanaenda kumtumikisha. Wakati mwingine unaota unakimbizwa, wakati mwingine unaota unapaa, wakati mwingine unaota uko na watu fulani. Kumbe manake usiku haujalala wewe. Kuna shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika katika ulimwengu wa roho za kishirikina. Kwa hiyo mtu anaamka amechoka, amechoka kuzidi maelezo. Kwa nini? Yako mambo ambayo alikuwa akiyafanya katika mazingira yeye bila kujua, mazingira ya usiku wa manane. Kwa usiku wa manane unaweza ukachukuliwa. Usiku wa manane unaweza ukafanyishwa kazi yoyote. Usiku wa manane ndoa yako inaweza ikaharibiwa. Usiku wa manane kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Usiku wa manane kesho ya mtu huwa inabadilishwa. Kwa nini usiku wa manane ndio usiku ambao mambo mengi yanaharibika? Hebu tuangalie kidogo kwa habari ya ndoto za usiku wa manane. Tuziangalie hizi ndoto zinakuwaje, uone kidogo. Kama unaota ndoto mfano unafukuzwa na nyoka au unaua nyoka, hizi ndoto mtu anaota usiku. Hili ni tatizo pia kubwa kwa watu walio wengi. Yaani unaota unafukuzwa na nyoka au unaua nyoka. Kuna mtu aliyewahi
Yaani nilikuwa ninaota yani niko kwenye mto mkubwa.
Ndio.
Huo mto hauna maji.
Ndio.
Yaani ni mrefu kwenda chini, yani nilipoingia kwenye ule mto, yani mimi nikawa yani ni mdogo, alafu mto ni mrefu kabisa.
Sawa sawa.
Alafu nakimbizwa na nyoka.
Ndio.
Wakati nakimbizwa na nyoka na mimi namkwepa nyoka.
Ndio.
Ile tunakimbia, yani nakimbia nyoka, yani ananifuatilia, tunakimbia na ananifuatilia huko, natamka neno la Mungu, shindwa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yani nyoka yani anakuwa mkubwa, alafu baadaye nikimuona mimi anakuwa kama kadogo.
Ndio.
Sasa tunakimbizana, wakati tunakimbizana nikatoka kwenye huo mto, nikaenda kwenye nchi kavu.
Ndio.
Nilipoingia kwenye nchi kavu akawa ananikimbiza, kati ananikimbiza nikaingia kwenye kundi la watu wengi.
Ndio.
Nimeingia mle sasa katika kulikwepa, yani tena kulikwepa, yani anawaacha tena wale watu, anabaki tu ananikimbiza mimi.
Ndio.
Yani akawa ananifukuzia, ananifukuzia, ananifukuzia. Sasa nikaenda nikafungua mlango ambaye mlango wangu sasa pale nyumbani.
Ndio.
Nikaingia kule kufunga mlango sasa.
Ndio.
Mlango sasa kawa haujafika sasa jinsi ya kufunga ule mlango.
Ndio.
Sasa nyoka akakaa kwenye, yani kwenye mti.
Ndio.
Alipokaa kwenye mti sasa anaangalia jinsi ya kuingia pale. Na mimi pale niko kwenye mlango nakemea kwa jina la Yesu, umeshindwa.
Ndio. Ndio.
Lakini pale sasa mlango ili niufunge vizuri, akapitia kwenye tundu.
Ndio. Ndio.
Alipopita pale kwenye tundu akaingia. Alipoingia na mimi nikatoka tena ndani.
Ndio.
Nikawa nakimbia tena, nikakimbia nikaenda nikaingia kwenye kundi la watu wengi sasa.
Ndio.
Nilivyoingia mle sasa ndio nikabaki kupumua sasa. Nikawa nasema asante Yesu.
Amen. Kwa hiyo unaona tatu. Unaona ndoto hiyo ambayo mwenzetu ameweza kuota. Bwana pesa sana. Kwa hiyo unapoota ndoto, let's say kwamba unafukuzwa na nyoka au unaua nyoka. Unaota ndoto usiku wa manane, ndoto kama hiyo. Bwana pesa sana. Hii ni ndoto ambayo kwanza ni nzuri. Kwa nini nasema ni nzuri? Inaonyesha kwamba una nguvu ya kumshinda adui yako, kwamba unampiga nyoka, ama aidha anakufukuza. Kuna vitu viwili hapo. Kwenye kufukuzwa, manake jambo la kwanza inabidi uongeze kama ni maombi, manake ni dalili ya nguvu ulizonazo. Adui ana uwezo wa kuzidhibiti hizo nguvu zako, na ndio maana unakimbia, ndio maana anakufukuza wewe unakimbia. Lakini unapoota unampiga nyoka, Manake una nguvu za kuweza kumshinda adui yako. Kwa hiyo kitu kingine pia, ili uendelee kuwa imara zaidi, ni wewe kuendelea kujenga mahusiano yako na Mungu, kuzidisha maombi, kuzidi kutafuta uso wa nani? Wa Bwana. Unapoona unafukuzwa, manake zidisha maombi. Kwa nini? Ni dalili mojawapo kwamba nguvu ulizonazo ni ndogo zaidi ya adui yako, na ndio maana unaona adui anakukimbiza. Lakini unapoona unamdhibiti, unampiga, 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 manake uwezo ulionao ni mkubwa sana kuzidi adui zako. Kwa hiyo kinachotakiwa tu kwamba ni kuendelea kuomba ili pia nguvu iliyoko ndani yako iendelee kuwa kubwa zaidi na kuendelea kuwashinda adui. Bwana apewe sana. Kuna wengine wanaota ndoto wanalishwa vyakula, au wengine wanaota wanakula vyakula, mfano nyama, wali, ugali, hata wengine wanakunywa vinywaji kwenye ndoto. Bwana apewe sana. Yaani unaota unakula nyama, unakula ugali, unakula viazi, unakunywa vinywaji, unakunywa. Hii ndoto si njema. Mara nyingi ndoto hii nimewahi kukwambia, unapoota ndoto kama hizi zinatokea usiku. Yaani hapa utakuwa unapandikizwa aidha ni magonjwa. Magonjwa kabisa kichawi huwa yanapandikizwa kwa njia ya kula. Kwa hiyo yanapandikizwa magonjwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, inaweza wakawa wanaimarisha kifungo walichomfunga mtu kwa njia ya kula. Maanake kama mtu wamefunga asizae na akawa anaota ndoto anakula, na wenyewe ile ndoto ya kula wanataka kuimarisha kile kifungo cha habari ya kutokuzaa. Maanake vile ambavyo mtu anakula anaimarisha kile kifungo cha kutokuzaa. Kwa hiyo wanaongeza nguvu. Kwa unakuta mtu hapati ujauzito, anakaribia kupata, wanaona kabisa nguvu inaenda kuisha. Kwa hiyo ni kama wana update ile nguvu yao, wanaweka nguvu nyingine tena ya kuendelea kudhibiti ule mfumo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini jambo jingine nikakwambia, ndoto kama hizi inawezekana pia wanakufanyia usajili, kwa sababu hata wachawi pia wanatafutaga wanachama. Wanapataje wanachama? Ili roho zao zile za kichawi za kishirikina waziingize ndani ya mtu, watamuotesha ndoto anakula vyakula, kwa zile roho zinaingia ndani yake. Kwa utaanza kuona huyu mtu anaanza kupenda mambo ya kishirikina shirikina, au kuuliza uliza habari za mizizi, hii dawa hii inatibu nini? Yaani anaanza kuambatana na watu wa namna hiyo. Alikuwa hana urafiki na waganga, alikuwa hana urafiki na watu washikashika madawa, watu walamlamu, kwa sababu ile roho imeingia, anajikuta anaanza kupenda hayo mambo na kuanza kuyafuatilia. Kwa hii nayo ndoto si nzuri. Kama unaota ndoto ya namna hii usiku wa manane, manake ama ni ndoto ambazo huwa zinakujia, ni namna ambavyo unaanza kuona adui anapotenda kazi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya ndoto. Lakini pia kama unaota unapoteza vitu kama vile pasipoti, pesa, simu. Naona unaota ndoto hizi, unaota unapoteza pesa, unaota unapoteza simu, unaota unapoteza pete, unaota unapoteza nguo, unaota umepoteza kalamu, daftari, nguo zako za shule. Hizi ndoto si nzuri. Hii inamaanisha kuna kitu cha thamani sana ambacho umekipoteza. Umekipoteza. Ni cha kiroho. Fanya maombi. Bwana pesa sana. Kwa unaweza kuona unapoteza pesa, vitu fulani kwenye haya mambo. Kwanza kuna jambo la kiroho ambalo limebeba, linatakiwa lilete matokeo kwako. Sasa kwa namna ya kiroho pia unaota kwamba limepotea lile jambo, kwa sababu ndoto zote ni mambo ya rohoni ambayo mtu anayaota. Maanake adui anakuja kwa mfumo wa ndoto, anakuotesha jambo. Ndio maana unaweza kuona kwamba mtu umepoteza passport. Kama passport, maanake pia inawezekana ni safari ambayo wewe ulikuwa unatakiwa usafiri kwenye ulimwengu wa roho, hata kama huna passport, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaonekana kabisa iko safari.
Ya kwenda nchi fulani ambayo ile nchi ina matokeo kwenye maisha yako, liko kusudi yako, mambo ambayo unatakiwa kwenda, hiyo ni kwenye elimu. Sasa eti unaota umepoteza passport, na ukiamka unapuuza tu kwamba sasa mimi naota na passport, passport yenyewe mbona hata sina. Ndoto zingine bwana, ndoto zingine bwana hata zieleweki. Kumbe ni jambo kabisa kwenye ulimwengu wa roho ndio umepoteza hivyo. Lakini unapoota ndoto kama hiyo, unaamka kuanza kudai, kurejesha ile passport, kushambulia yale mashambulizi, maanake unarejesha jambo ambalo mbele yako itakwenda kutokea. Ipo kabisa safari ambayo utasafiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kwa habari ya pesa, hii ni dalili ambayo sio nzuri. Maanake unaanza kuona watu, kuna watu wana nyota za fedha. Nyota za fedha. Kuna watu ambao wana nyota kabisa za mafanikio, lakini wanakuwa wanaota wanapoteza vitu vya thamani, poteza fedha, poteza nini. Na ni kweli huyu mtu anakuwa amepoteza kwa sababu vile vitu vinakuwa vimechukuliwa. Mtu unapoteza fedha umeshika mkononi, au wakati mwingine unaota una fedha, ukishtuka hauna fedha. Hii ni dalili ya kwamba nyota ya kwako kwa upande wa uchumi imebebwa. Kwa unapoota mambo kama haya, manake fanya maombi, fanya maombi kabisa, maombi pengine hata ya toba, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vimetufunga ni kutokana na aina ya dhambi tulizozifanya, ama kwa mababu zetu, baba zetu walifanya hivyo na wakatamkiwa mambo ambayo kwamba nyinyi mtakuwa ni watu wa kupoteza. Kwa unatakiwa uingie kwenye maombi. Haya yote yanafanyika majira ya usiku, wakati mtu amelala. Kwa ziko ndoto za kimungu, ziko ndoto za kishirikina, ziko ndoto za kibinadamu ambazo zinamuijia mtu wakati wa usiku akiwa amelala. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndoto hiyo ni hatari sana, kwani ndoa, angalia pia kama unaota ndoto, mfano pia ndoto hizi, kuna ndoto hizi, niseme tu haya mambo yanafahamika. Kuna mtu anaota ndoto anafanya tendo la ndoa, unaelewa vizuri, anafanya hivyo, pengine yuko ameolewa kabisa, ila anafanya na anafanya sio na mume wake, anafanya tu, binti anafanya hivyo, kijana anafanya hivyo. Hizi ni ndoto mbaya, zote zinafanyika usiku manane. Anayeota ndoto hii, fuatilia vizuri. Kama yuko kwenye ndoa, ndoa hii kama Yesu hajaingilia kati haitokuwa salama. Ni dalili ya ndoa hii kuja kuvunjika siku za mbeleni. Ni dalili ya hii ndoa, hawa watu wanandoa kuja kuachana. Kwa nini? Kuna wakati adui akitaka kuipiga ndoa ya mtu atakuja kwa njia ya ndoto. Wachawi akitaka kuishambulia ndoa ya mtu atakuja kwa njia ya ndoto. Aidha kwa mwanaume au mwanamke, ataoteshwa ndoto za namna hiyo. Hizi ndoto zitakuwa zinajirudia mara kwa mara, zinaanza kutengeneza mgogoro usioonekana, lakini mwisho wa siku hawa watu hawawezi wakawa pamoja. Kama ni kijana anaota ndoto za namna hii, unakuta kijana ni gumu sana kuoa, anakuwa ni mtu wa kusema bado bado bado. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho inawezekana tayari ana mwanamke wa kiroho aliyempenda, na kama amempenda manake anakujaga mazingira ya usiku, anayatimiza anayoyahitaji. Na kwenye ulimwengu wa roho kabisa inawezekana amekwisha kuzaa naye, wako watoto kwenye huo ulimwengu kabisa kwa naye. Kwa hiyo huyu kijana ukimwambia habari za kuoa hawezi kukuelewa. Kwa nini? Alishapendwa na alishapenda, ana mtu anayemwijia kwa mazingira hayo. Haya mambo yapo yanafanyika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni ngumu sana, huyu kijana hawezi akaenda, na hata kama akienda kule anapokwenda hatakuwa salama. Anaweza akaanzisha mahusiano, lakini mahusiano yale yasiendelee. Kwa nini? Kuna roho hizo ziko ndani. Hatima yangu ameshika ndoa yangu mahali popote, kwa jina la Yesu Kristo, leo lazima aachie niwe huru katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hiyo huyo ndio adui alivyo, anakuwa na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo iwe ni binti iwe ni kijana, kama ni binti, manake ile eneo usipolifanyia ukombozi, unaweza ukaingia kwenye hiyo ndoa ukavaa shera, lakini ukahesabiwa siku. Ghafla utamchukia huyo mwanaume, ghafla mtakuwa na migogoro ya hapa na pale, ghafla hautakuwa na upendo kwake, Utatokea kuanza kupenda mtu mwingine ama kuanza kupendwa, na mwisho wa siku utaingia. Lakini roho kama hizi pia ndani yake zinakuwa zimebeba mauti. Zinakuwa zimebeba mauti ndani ya mtu. Ndio ile unaposikiaga wivu wa kimapenzi, ameuawa kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Kama leo nimesoma habari moja, mwanafunzi wa chuo Dodoma ameuawa kwa kuchomwa na kisu na rafiki yake, rafiki yake wa kiume kwenye meza hapo, rafiki yake wa kiume. Kwa hiyo ameuawa kwa kuchomwa kisu. Kwa nini ameuawa? Wivu wa kimapenzi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya ni mambo ambayo yapo, yanatokea, yanatendeka. Lakini tunaporuhusu mkono wa Bwana, Mungu anapokuwa katikati yetu, ndipo ambapo tuna uwezo wa kuishinda hiyo vita. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hizo roho pia zinakuwa zinajenga wivu ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo bila kutoka kwenye hiyo hali, maana yake unaweza ukapatwa na matatizo ambayo ya kusababisha migogoro ya hapa na pale na usiweze kwenda. Na hizi roho mara nyingi pia watu zinawazuia wasioe ama kuolewa ama wasikae kwenye nini, kwenye ndoa zao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hizo ni ndoto ambazo zinakuja katika mazingira ya usiku. Lakini pia ndoto hii hapa nataka nikuonyeshe kwa habari ya usiku wa manane. Na wengi tunaota ndoto na kuzipuuzia. Naweka msingi, lakini somo hili tutaendelea nao kesho, kesho kutwa, na pengine tukafika mpaka Alhamisi. Kama unaota upo na rafiki zako wa zamani, hapo ina maana nyingi sana. Yaani unaweza ukawa unaota upo na rafiki zako zamani. Kama huyu ndugu yetu ameota yuko rafiki yake amekufa, ni rafiki huyo. Tuiangalie maana ya kwanza. Unaota upo na rafiki zako wa zamani. Inaweza kuwa hawa rafiki zake walikuunganisha na nguvu za giza. Yaani inaweza ikawa kabisa rafiki zako wa zamani unawaota. Inawezekana kabisa jambo la kwanza waliwahi kukuunganisha na nguvu za giza. Huyu aliyetoka hapa, kuna ndoto moja pia aliniambia kijana kwamba aliota ndoto hii. Aliota ndoto hii kwamba alikuwa amelala, akaja rafiki yake, si ndivyo? Akaja rafiki akamchukua akampeleka sehemu ambapo kulikuwa kuna watu wengi, na hilo eneo watu walikuwa wanacheza ngoma za asili, ila ni rafiki aliyekuja kumchukua, wanacheza ngoma za asili. Sasa hii ni dalili mojawapo kwamba kuna mahali ambapo aidha kutumia rafiki yako amekuungamanisha kwenye nini? Kwenye mambo hayo bila wewe kujua. Na ndio maana anakutokea kwa njia ya ndoto, anakuchukua anakupeleka kabisa, ila wewe unasema tu ndoto. Sasa hii ndoto ya nini? Ya rafiki kuchukua na kupeleka kwenda kucheza ngoma za asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana ya kwanza unaota wa zamani, inawezekana hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili pia inawezekana kuwa Mungu anataka uwahubirie rafiki zako habari njema za wokovu, yaani Mungu anakuwa anakudai roho zao. Kwa jambo la pili inawezekana isiwe jambo la kishirikina, lakini jambo la pili inawezekana Mungu anakukumbusha kwa habari ya hao rafiki zako kwamba uwahubirie. Mungu anakudai kwa habari ya hizo roho zao, uambie habari njema za wokovu. Kwa hiyo ndio maana unawaota hao. Mungu anakusisitiza, manake kwenye kila ndoto anayoiota mtu, tafuta tafasiri ya ile ndoto uliyoibeba. Ile ndoto ukipata tafasiri yake, ndani yake inakuwa ina ujumbe ambao unakuwa umekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaota mtu fulani, unamuota mtu fulani, unamuota mtu fulani. Kwa nini unamuota? Tafuta. Inawezekana Mungu anataka umhubirie huyo mtu, umshuhudie huyo mtu, umwambie habari za ufalme wa Mungu. Na ndio maana anakuja mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kwa mara anakutokea, Mara kwa mara, pengine unazungumza naye, unaona unaongea naye, unaongea naye, unaongea naye. Sasa inategemea na ndoto uliyoiota ili kupata tafasiri nini hicho kibeba. Pia inawezekana kuwa ni ishara ya wewe kuonana na rafiki zako. Kwa inawezekana pia ikawa ni ishara ya wewe kuja kuonana na rafiki zako, ndio maana unawaota. Lakini ni ishara nyingine pia inawezekana pia wakawa wanakukumbuka kule uliko. Kwa ni dalili mojawapo, aidha wanakutafuta ili uweze kuonana nao siku moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya ni mambo yote yanafanyika wapi? Mazingira ya usiku, ndoto hizi zinazokuja. Sasa angalia jambo hili jingine. Kama unaota ndoto kwamba ulikuwa unajaribu kumuua nyoka na anakimbia, hiyo inamaanisha kwamba kuna adui anayejificha na ana mbinu nyingi, unapaswa kufanya maombi ya kufichua. Unamuua nyoka anakwepa, unamuua nyoka anakimbia, unapiga huku tofali ameruka, unapiga hapa unashangaa karuka. Manake dalili hiyo una maadui wengi na inabidi uingie kwenye maombi ya kufichua. Bwana asifiwe sana. Hizi ndoto zimejikanganya ambazo nasema. Kuna ndoto ambazo unapewa taarifa, lakini taarifa yenyewe inakuja usiku wa manane. Maana yake Mungu anakusemesha kama hii ndoto kwamba unaua nyoka lakini anakwepa, anakwepa, anakwepa. Ni taarifa lakini inakuja usiku wa manane. Ndio maana nakwambia usiku wa manane ukikaa vizuri kuna mambo ambayo unaweza kuyapokea. Na usiku wa manane ukinyanyuka ukiomba, hata ukisoma neno, huwa kuna mafunuo ya makubwa sana. Huwa kuna sauti ambayo utaisikia Mungu anazungumza na wewe. Kwa nini usiku wa manane? Yani kuna mambo yanayofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba kuna maadui wengi. Sasa ishara mojawapo ni kuomba kufichua ili kuweza kujua. Bwana pesa sana. Haleluya. Hivyo unajua unapoomba kufichua adui yako, huombi kwamba umfichue ili ukishamuona kujenge naye bifu ama ubaya. Adui, ngoja nikwambie, anayekufanyia mbaya ukishamfichua na akatambua imeshafahamika, mwenyewe tu anakimbia. Mwenyewe tu anakimbia. Si umeshamfichua, ameshafahamika. Na kwenye kuomba Mungu kumfichua, iwe kama ni mwanga mchawi, mimi nakwambia hivi, jirani yake wa nyumba ya pili unaweza kuona tu hapo likatokea tifu jirani yake, ama ila kama ni kwenye nyumba hiyo hiyo tifu, yuko mwanamke mchawi, yuko mwanaume mchawi, tifu la kushikana uchawi, wanafichuana hapo hapo, anakamatika hapo hapo, anaaibika mtu. Kwa nini umefichua? Mimi wakati nasoma shule moja boarding huko Morogoro, kumbe bwana watu wanatoka kwao wamechanjwa, wanayaona mambo, watu wanaamka wamenigwa, watu wanaamka ameshushwa kwenye kitanda, amelala juu kabisa, deka ameshushwa, alikuwa juu, anajikuta yuko chini kwenye sakafu. Akasema humu ndani kuna mchezo. Watu wakasema bwana, siku na nyingine tumetoka kwetu tuko vizuri, wewe unaocheza haya mambo tutakuumbua tu. Kweli bwana, siku ya siku yule mwanafunzi anafanya yale mambo yake, wanaoyajua mambo wakamgandisha. Usiku wa manane mabwenini, kelele kelele, ameganda vile vile. Hayuko kwenye nguo za kianafunzi, amevaa nguo za kazi yenyewe ile ile, ni mwanafunzi. Alipigwa nusura ya kufa na shule alifukuzwa pale pale. Mashuleni wapo, maeneo mengi ya wapo. Kwa unapoomba maombi ya kufichua, manake utamfanya adui yako abainike na aiza akimbie na asalende kabisa. Kwa nini? Atatambua nguvu iliyoko ndani yako ni kubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kama unaota upo kijijini kwenu, unaota ndoto. Unajua kuna wengi wala tunaota ndoto huko kijijini kwenu ulikotokea, wazazi wako walikotokea, wewe uko mkoa fulani, lakini unaota mahali ambapo wazazi wako wapo ulipokulia. Hii ndoto inamaanisha kwamba umeunganishwa na mizimu ya ukoo wenu, Yaani leo uko Geita lakini unaota mambo ya nyumbani, unaota upo kijijini kwenu umekaa. Kwa hiyo mara nyingi hizi ndoto zinapokuwa hivyo, kuna vitu. Jambo la kwanza, kuna mambo ambayo umeunganishwa ambayo yanatokea kwenye asili ama chimbuko la baba na mama kule waliko. Lakini jambo la tatu, unaweza ukawa unaonyeshwa kuna tatizo lililotokea kule, inategemea na ndoto sasa ulivyoiota. Kuna tatizo lipo, iko shida, ombea kule unakotokea. Jambo jingine ambalo linaweza likawa kama ni tatizo ama aidha ni ugonjwa, ukawa unaota eneo fulani ambalo aidha umewahi kuishi, sio asili yenu, labda umewahi kukaa Mbeya, umewahi kukaa Mwanza, leo huko Morogoro, alafu unaota huko Mwanza na wewe ni mgonjwa. Manake hii ndoto itakuwa inaonyesha aina ya ugonjwa ulionao, chimbuko lake umetokea sehemu fulani, umetokea mkoa fulani, umetokea mahali fulani ambapo uliweza kuishi. Kwa hiyo hizi ndoto za maeneo mara nyingi zinakuwa zinaonyesha kwamba kuna tatizo. Simama, omba jambo hili, ama umeungamanishwa na vitu fulani fulani ambavyo vinakutesa kwenye eneo ambalo unatokea. Kwa hiyo ni ndoto ambazo zinakuwa zinaonyesha mambo ambayo yamemfunga mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaelewana vizuri? Tuko pamoja. Haleluya. Kwa hiyo sasa mimi nataka tuombe, tuingie tumwambie Bwana kwa habari ya hizi, lakini nitaendelea kufundisha kesho asubuhi. Nitakufundisha nguvu ya maombi ya usiku wa manane. Leo nakuwa najaribu kuwekea picha na msingi mzuri uanze kuona kwamba viko vitu ambavyo unaviona usiku wa manane, unaviota, usivipuuzie. Hivi vitu unavyovipuuzia ni matokeo, na kuanza kuona kwamba kumbe usiku wa manane viko vitu vingi ambavyo vinafanyika. Sasa kesho tutaifunza kipengele hiki, nguvu ya maombi ya usiku wa manane. Tutaiangalia, tutaangalia watu walioomba usiku wa manane, tutaangalia matokeo walioyapata na watu wanaoishi kwa mfumo huu maisha yao inakuwaje. Kwa leo nimekupa msingi huu, lakini asubuhi hiyo tutaendelea. Sasa ninachokitaka tukifanye hapa, manake yako mambo ambayo tunayaota usiku, yako mambo ambayo tumefanyiwa usiku, yako mambo ambayo wanapanga kuyafanya usiku, falme za giza. Sasa twende tuombe kwa habari hizo, na hasa kwenye mazingira ya ndoto. Watu wengi sana tunashambuliwa katika mfumo wa ndoto. Vitu vingi vya uharibifu vinapangwa usiku wa manane. Wakati unaamka tayari umekishamaliza, wameshaharibu. Mtu unaahidiwa jambo fulani, lakini unashangaa amekwambia kabisa kesho asubuhi njoo. Pakipambazuka ukienda ama kabla hujaenda na kupigia simu, acha tu, nimekwama, limetokea tatizo fulani. Kumbe hatima imebadilishwa. Maandiko yanasema walipolala adui alienda akapanda magugu. Kwa hiyo alingoja alale. Kuna wakati adui anangoja ulale kwenye maeneo ili aachilie uharibifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa ninataka tunyanyuke ili tuingie kwenye kuomba. Tumwambie Bwana kila kilichobadilishwa kwenye maisha yako, kilichobadilishwa kwenye maisha yako, adui alichokibadilisha kwa mazingira ya usiku, uanze kudai sasa hivi, uanze kumwambia Bwana, uanze kumweleza Bwana, kwa sababu Bwana yupo ambaye ana uwezo wa kukutoa kwenye tatizo lolote ulilo nalo. Kwa hiyo umwambie Bwana kwamba yako mambo ambayo Bwana nimepandiwa usiku, yako mambo ambayo Bwana yamenijia usiku, yako mambo ambayo Bwana hatima yangu imebadilishwa usiku wa manane. Leo ninakuja kwako e Bwana, unisaidie katika jina la Yesu, ili kila kilichopandwa kwenye maisha yangu leo kiachie katika jina la Yesu, amen. Kwa tunakwenda kufanya maombi ya vita, na mimi nitakuwa na kuongoza, alafu tunalitembelea ile eneo kwa muda kadhaa kabla ya kwenda kwenye jambo jingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi twende tu mbele za Bwana. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru Kwa neema yako na ukuu wako ninasema asante, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mkuu na unayetenda yaliyo makuu. Ee Bwana Yesu, siku ya leo, muda huu na saa hii, Baba, ninakuja mbele zako, ninakuita Mfalme, Mungu mwenye uwezo. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninakusihi Bwana, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba utakaso, ninaomba rehema Bwana, ninapokwenda kufanya maombi haya, maombi ya vita kwa habari ya nguvu za giza. Ee Bwana, nisaidie, nirehemu, nirehemu, nirehemu katika jina la Yesu Kristo, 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 la Yesu Kristo. Aya, twende mbele za Bwana. Tunauamuru moto, moto ushuke, moto ushuke mahali popote, kwenye maeneo yote, mahali popote ambapo yule ibilisi amewachilia roho zote za uharibifu ndani ya mwili wa kwako. Anza kumwambia Bwana, kama ule moto ulioshuka, moto kipindi kile cha Eliya ukashuka, ukashuka, ukachoma na kusababisha wachawi wote waliofanya vikao vya kuangamiza maisha kwangu. Mwambie Bwana, kama ule moto ulioshuka mbele za Eliya, Bwana, ninaamrisha moto, moto mahali popote, maeneo ya kazini, maeneo ya familia, leo moto huo ushuke, uangamize, uangamize kila mapando, kila mapando, kila mapando yaliyopandwa kwenye maisha yangu ikapasika. Mwambie Bwana, shusha moto wako, shusha moto wako, roho za kichawi, roho za kishirikina zilizopandwa hizo, mapepo hayo, majini hayo, majini hayo ndani ya mwili wangu, kila roho hizo za kishirikina, za kichawi, amuru moto Bwana, amuru moto Bwana, amuru moto Bwana, amuru moto Bwana, ushuke, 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 rekapasika, randabasika, rekapasika, randabasika, rekapasika, randabasika, rekapasika, randabasika, na moto, na moto, na moto, na moto, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana. Mara moto Bwana, moto Bwana, rebosika rabosika, na ule moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, tembelea kila maeneo, tembelea kila maeneo, tembelea kila maeneo, maeneo yote yaliyoharibiwa usiku wa manane, yaliyoharibiwa mazingira usiku wa manane, adui alipokuja kupanda uharibifu ndani yangu, leo ninaamuru moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, rebosika rabosanda, rindabosika bosika, rikabasika bosika, amuru moto Bwana, amuru moto Bwana, amuru moto Bwana, rekapasika rabosika, randabasika rabosika, rindabosika bosika, rindabosika bosika, rindabosika bosika, amuru moto Bwana, amuru moto Bwana, amuru moto Bwana, kila maeneo hayo, kila maeneo hayo, kila maeneo hayo walipofanya maficho yao, kila maeneo hayo, kila ngome za kichawi, mahali popote zilipo, waliposimika ngome zao kwenye maisha yako, ndani yako, tuma moto Bwana, tuma moto Bwana, tuma moto Bwana, tuma moto Bwana, amuru moto Bwana, rekapasika rabosika, randabasika rabosika, Abosika, abosika, randabasika, abosika, rekamama abosika, randabala abosika, abosika, rekabosika, abosika, randabasika, abosika, amuru moto Bwana, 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 kwenye maeneo hayo, amuru moto Bwana, amuru moto Bwana, amuru moto Bwana, tuma moto Bwana, teketeza kwa moto Bwana, shambulia kwa moto Bwana, tuma moto Bwana, rekapasika, rabosika, randabasika, rabosika, kila maeneo hayo, kila maeneo hayo, kila maeneo hayo, adui alipokuja mahali popote alipoachilia uharibifu ndani yangu, leo ninatamka kwa moto Bwana, kwa moto Bwana, rebosika, rabosika, randabasika, rabosika, rekabasika, rabosika, natuma moto Bwana, natuma moto Bwana, rekapasika, tuma moto Bwana, tuma moto Bwana kwenye maeneo hayo, tuma moto Bwana kwenye maeneo hayo, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kila alichopanda amepanda magugu ndani yako, agiza moto Bwana, agiza moto Bwana.
Moto Bwana, agiza moto Bwana, agiza moto Bwana. Rabasika, randabasika, rekabasika, randabasika, agiza moto Bwana, agiza moto Bwana, agiza moto Bwana, tuma moto Bwana, tuma moto Bwana, natuma moto Bwana, natuma moto Bwana, rebosika, rabosika, randabasika, rabosika, moto Bwana huo, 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 nazungushia kuta zangu, nazungushia, nazungushia ukuta wa moto kwenye nyumba yangu. Anza kuzungushia nyumba ya kwako ukuta wa moto. Kila wachawi hao, kila wachawi hao wanaozuru hao mazingira usiku, anza kuzungusha moto, anza kuzungusha moto kwenye uzao wako, kwa mume wako, kila mashambulizi hao yanayokuja kwa njia ya kichawi, rikapasika. Leo unazungusha moto, leo unazungusha moto, zungusha moto, zungusha moto kwenye nyumba yako hiyo, zungusha moto, rikapasika, rabosika. Abasika, abasika, rekabasika, abasika, nazungusha moto, nazungusha moto, nazungusha moto, nazungusha moto, nazungusha moto, rekapasika, rabosika, randabasika, rabosika, zungusha moto, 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 achilie moto Bwana, achilie moto Bwana, zungusha moto, zungusha moto, fire, fire, zungusha moto, zungusha moto, ndio huo moto, ndio huo moto, ndio huo moto, zungusha, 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 wazungushia hao, wazungushia hao, wazungushia hao, wazungushia hao, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, zungusha moto, zungusha moto, zungusha moto, zungusha moto, tuma moto, tuma moto, rebosika, rabosika. Nabasika, basika, nabasika, basika, nabasika, basika, nazungusha moto, nazungusha moto, nazungusha moto, nazungusha moto kwenye kuta za nyumba hizo, nazungusha moto ndani yangu, nazungusha moto, zungusha moto, zungusha moto, zungusha moto, zungusha moto, zungusha moto, kila mapepo hayo, kila mapepo hayo, kila mapepo hayo ya ajali hayo, ajali ya moto, nyumba kuungua hizo, kila mapepo hayo yaliyobeba mauti hiyo, likapasika, iende nyumba ya kwako, endea viwanja vya kwako. Leo agiza moto Bwana, zungusha, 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 likapasika, randabasika, bosika, likabasika, bosika, likabosika, bosika, inabosika, bosika, inabosika, bosika, inabosika, bosika, inabosika, bosika, zungusha, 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 miale ya moto, zungusha, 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 miale ya moto, zungusha, zungusha, rekapasika, randabasika, ha ha ha, zungusha, zungusha kwa mume wako, zungusha, zungusha kila roho za ukahaba, kila roho za uasherati, kila roho hizo, kila roho hizo, leo zungusha moto, roho za uzinzi hizo, rekapasika, unatuma moto ndani, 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 zitoweke, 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 zitoweke roho hizo, roho za uharibifu hizo, roho za hasira hizo, roho za uharibifu hizo, rekapasika, unaagiza moto, unaagiza moto, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, rabasika, rabosika, randabasika, rabosika, rekabasika, rabosika, rinamama, rabosika, rabosika, rindabosika, rabosika, rekabasika, rabosika, agiza moto Bwana, agiza moto Bwana, tuma moto Bwana, tuma moto Bwana, tuma moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, rekapasika, rabosika, randabasika, rabosika, rindamama, rabosika, rabosika, rekapasika, rabosika, randabasika, rabosika, rekabasika, rabosika, Abasika, rabosika, rindabosika, rabosika, tuma moto Bwana huo, tuma moto Bwana huo, achilia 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 moto Bwana huo kwenye hayo maeneo, achilia moto Bwana huo, achilia moto Bwana huo, achilia moto Bwana huo, rekapasika, rabosika, achilia moto Bwana huo, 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 rekapasika, rabosika, rekamama, rabosika, randabasika, rabosika.
Rikabasika basika, randa basika basika, renda basika basika, randa basika basika. Achilia moto Bwana ho, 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 achilia moto Bwana ho. Rikabasika, na achilia moto Bwana ho, moto Bwana ho, uende kila maeneo hayo, moto Bwana ho, nenda moto Bwana, nenda moto Bwana, rikabasika kwenye maeneo hayo, kwenye maeneo hayo, moto Bwana ho, moto Bwana ho, tuma moto Bwana ho, rikapasika. Nabasika basika, rikabasika basika, randabasika basika, rikabasika basika. Na tuma mishale, tuma mishale ya moto hiyo, tuma mishale ya moto hiyo kwa wachawi wote, waganga wote kwenye maeneo hayo, wachawi wote hao, rikapasika. Kamata silaha ya Bwana hiyo, kamata mishale hiyo, mishale ya moto hiyo, rikapasika. Na kamata mishale hiyo, mishale ya moto hiyo kutoka mbinguni hiyo, rikapasika. Na wachoma hao, wachawi hao, rikapasika, randabasika basika, rindabasika basika, wanaotaja jina langu, wanaotaja ujao wangu, wanaotaja huduma yangu, na tuma mishale ya moto hiyo, mishale kutoka mbinguni hao, hao wachawi hao wanaotaja jina lako usiku wa manane hao, kwenye vilinge vyao hao, wanaoimarisha maagano hao, vifungo vyao, rikapasika, walivyokufunga navyo, tuma mishale hao wanaotaja jina lako, wanaotaja jina la mume wako, wanaotaja jina la watoto wako, leo natuma mishale hiyo, tuma mishale hiyo, tuma mishale hiyo, tuma mishale hiyo, mishale moto, mishale moto hao wanaofuatilia huduma hii, huduma ya harvest hii, huduma ya harvest hii, na watumia mishale, na watumia mishale, mishale ya moto hiyo, mishale ya moto hiyo, mishale ya moto hiyo, mishale ya moto hiyo, na watumia hao, na watumia hao mahali popote, anayewanga usiku na mchana huyo, anayetaja huyo, kwenye michuguu hiyo, kwenye miti mikubwa hiyo, kwenye milima hiyo, waliokaa mahali popote, tuma mishale ya moto, watumia hao, iwaendea hao. Tuma mishale ya moto, na tuma mishale ya moto, na tuma mishale ya moto, na washambulia, na washambulia mishale ya moto hiyo, itume hiyo, itume hiyo, iwaendee mishale, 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 mishale ya moto, ya moto. Rekapasika bosika, randabasika bosika, rekabasika bosika, randabasika bosika, rekabasika bosika, bosika. Natuma mishale, natuma mishale, natuma mishale, natuma mishale, mishale ya moto hiyo, na watumia hao, na watumia hao, na watumia hao, rekapasika, randabasika bosika, na watumia hao wanaopanda magonjwa, wanaopanda magonjwa, wanaoachilia roho za mauti hao, hao wanaokuja usiku, majira ya usiku, wanaokuja kwa njia ya ndoto, wanaokuja kwako hao, watumie mishale, mishale moto hiyo, na ituma mishale, mishale moto hiyo, mishale moto hiyo, natuma mishale moto hiyo, iwaendee hao, iwaendee hao, iwaendee hao, mishale hiyo, mishale hiyo, rekapasika rabosika. Nabasika bosika, regabasika bosika, randabasika bosika, mishale moto hiyo, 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 naituma kwao, naituma kwao, mishale moto hiyo, naituma, naongeza, naongeza, mishale hiyo, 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 wanaologa hao, wanaologa hao, waliochuma magonjwa kwako, na watumia mishale moto hao, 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 mishale moto hao. Kila moto wanaopanda magonjwa hao, waliotuma miguu kuwaka moto, tumbo lako hao, kichwa hicho, leo ninatuma mishale moto kwenye madhabahu zao, madhabahu zao, tuma mishale moto hao, wanaozuia elimu ya kwako, wanaozuia maisha ya kwako, leo tunawatumia mishale moto, wanaozuia huduma hii, wanaozuia huduma hii, leo mishale moto hiyo, natembeza mishale moto, tembeza mishale moto, mishale moto, mishale moto, mishale moto, mishale moto, rekapasika rabosika, randabasika rabosika, randabasika rabosika, randabasika rabosika, wa mishale ya moto hiyo, mishale ya moto hiyo, mishale moto hiyo, mishale moto hiyo, naituma mishale moto hiyo iwaangamize hao, tuma mishale moto hiyo, tuma mishale moto hiyo, watumie hao, watumie hao, watumie hao, mishale moto hiyo, naiongeza mishale ya moto, natuma kwa hao, natuma kwa hao, mishale moto hiyo iwaendee hao, rekapasika rabosika, mishale moto hiyo, tuma mishale moto hiyo iwaendee hao, iwaendee hao, mishale moto hiyo, naituma leo, naituma leo, mishale moto hiyo iwaendee hao, tuma mishale moto, shambulia kwa mishale moto, tuma mishale moto hiyo. Wanaokuja kwenye ndoa yako hao, watumie mishale hao, watumie hao wanaolonga nafsi yako ili usimwabudu Bwana, watumie mishale hao, watumie mishale hao, Tuma mishale ya moto hao, na watumia mishale ya moto hao wanaozuia usijenge, wanaozuia uchumi wako, wanaozuia usiolewe. Tuma mishale ya moto hao wanaozuia kazi ya kwako, wanaozuia usiajiriwe hao, na watumia mishale hao, na watumia mishale hao wanaowanga hao, walioshika nyota yako hao, anayetumia nyota yako huyo, tuma mishale ya moto hao, watumie mishale ya moto hao, watumie hao, watumie hao mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto. Mchawi mwanamke, mchawi mwanaume anayewanga huyo, madhabahu za kwao, madhabahu hizo wanazowanga hao, wanaowanga kwenye vichuguu, kwenye miti mirefu hiyo, kwenye vyanzo vya maji, kwenye visima hao, kwenye mabwawa hao, mito hiyo, maziwa hayo, bahari hao, na watumia mishale, natumia mishale, natumia mishale wanaoruka kwenye anga, natumia mishale nchi kavu hao, natumia mishale, watumie mishale. Wanataja jina la mume wako, wanataja jina la watoto wako, wamepanga ubaya juu yako, wameachilia mauti juu yako. Leo watumie mishale hao, na waendea kwenye viti vyao vya enzi. Shuma mishale kwenye viti vyao vya enzi, tuma mishale viti vyao vya enzi hao, watumie hao, watumie hao, watumie hao, mishale hiyo, mishale hiyo iwaendee hao, iwaendee hao, iwaendee hao. Rekapasika rabosika, randabasika rabosika, rekabasika rabosika, randabasika rabosika, randabasika rabosika. Watumie mishale hao, watumie mishale hao, wanaoroga nafsi ya kwako, wanaoroga hao, wanaosia kazi ya Bwana hao, wanaosia makanisa hao kwenye anga la Geita Tanzania hao, na watumie hao, na watumie mishale moto hao, hao hao wanaodili na makanisa hao, makanisa siendelee, wachungaji warudi nyuma hao, kuvuruga ndoa za watumishi hao, rekapasika. Na watumie mishale moto hao, na watumie mishale moto hao, na watumie mishale moto hao, ndoa za watu kuvunjika, na watumie mishale moto hao, wanaosia wana Mungu hao wasitoe hao, na watumie mishale moto hao, na watumie mishale moto hao, mishale moto hao, na watumia hao, na watumia hao, mishale moto hao, rekapasika, mishale hao, mishale hao, kila mishale waliogeuza, kila mishale waliotuma kwako, waliotuma kwako ikushambulie leo, unageuza kwao, nageuza kwao, na watumia hao mishale moto, rekapasika, randabasika, nabasika, rekapasika, randabasika, rendabusa, ndabosika, rekamarabosika, bosika, randabasika, bosika, rekabasika, bosika, randabasika, bosika, rendabosika, bosika, randabasika, bosika, rekamarabosika, rekabasika, bosika, randabasika, bosika, rekabasika, bosika, rendabasika, bosika, randabasika, bosika, rekabasika, bosika, rekabasika, bosika, randabasika, bosika, rekabasika, bosika, rendabasika, bosika, randabasika, bosika, rekabasika, bosika, rekamama, randababa, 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 rekabasika, bosika, randabasika, bosika, rendabosaka, bosika, randabasika, bosika, rekamama, mama, randababa, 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 rekapasika, bosika, randabasika, bosika, rendabosika, bosika. Natuma mishale hiyo, natuma mishale hiyo, aliyetuma ni wao, natuma kwako sasa. Rekapasika, randabasika, bosika, rendabosika, bosika, ribosanga, bosika, rama mama mama, randabosaka, bosika, randabosaka, bosika, ribosika, bosika, rabosika, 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 bosika, rama mama mama, rama mama mama, rama mama, rama mama, rama mama, rama mama, rama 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 ra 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 wo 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 ra wo wo ri wo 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 ra wo wo saka Osika, Rabobosaka, Rinabobosika, Randa mama mama, Randa mama mama, Randa mama, Randa mama, Randa mama, Randa mama, Rama, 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 Rikabasaka Rabosika, Randa Rakapasaka, Randa mama mama, Randa mama mama, Randa mama mama, Rakapasika Rabosika, Randa mama mama, Randa mama, Randa mama, Randa mama, Randa mama, Randa mama, Rekapasika Rabosika, Randa mama, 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 Randa mama. Imeandikwa, mwanamke mchawi Wasiishi, imeandikwa wasiishi hao. Leo mishale ya Bwana kwa upanga Bwana rakabasika bosika na mama mama na mama mama na mama na mama na mama na mama rabo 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 rabo. Nageuza silaha zao wajikate wao, nageuza silaha zao wajichome wao, nageuza silaha zao wajichome wao, wajichome wao, wajiue wao, wajiue wao. Panga huo, upanga Bwana huo, wajikate wao. Nageuza leo, nageuza hiyo, nageuza hiyo. Rama mama mama randa mama mama rabo sika rabo saka randa mama sika reka pasika rabo sika randa basika rabo sika randa basika rabo sika reka pasika rabo sika randa basika rabo sika rebo sika randa basika reka basika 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 rabo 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 raba rabo rabo rabo. Rimamamarabosika, randamamarabosika, rikamamaraboshika. Natuma mishale hiyo, natuma mishale hiyo, natuma mishale hiyo, natuma mishale hiyo, natumia mishale hiyo, natumia mishale hiyo. Wametangaza mauti kwako, watumie mishale hiyo, geuza mishale hiyo iwaendee hao. Wametangaza mauti kwao, iwe kwao. Rakapasika, rindabosika, ramamamamama, randamamamama, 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 randamamama, randamamama. Fire, fire. Rana mama, rekapasika bosika, rana mama bosika bosika, reka bosika bosika, rina bosika bosika, rana bosika bosika, rina bosika bosika. Leo napichua mchawi mwanamke, leo napichua mchawi mwanaume, leo napichua hao, nawapichua hao, nawapichua hao. Rekapasika bosika, napichua, pichua, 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 rekapasika bosika, rana bosika bosika, napichua mchawi huyo, anayewanga huyo, anayewanga kwa ajili ya huduma hii, anayezuia huduma hii, anayezuia kwenda mbele huyo, rekapasika mahali popote, mahali popote, rekapasika bosika, randa basika bosika, rekapasika bosika, leo randa mama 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 mama, randa mama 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 mama, raba baba baba baba, rinda bo, rinda bo sika, randa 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 bo sika, rakapasika bosika, randa basika bosika, randa basika bosika, randa basika bosika, reka basika bosika, randa basika bosika, rama mama mama, randa mama mama, rabosaka. Rimama rabosika rabosanda, rina mama rabosika rabosanda. Leo, leo, kila uchawi leo nafichua kila uchawi unaofanyika mahali popote. Leo ninatamka, leo ninatamka kila anayeroga leo, leo ninatamka kwa jina la Yesu, kila anayeroga huyo, kila anayeroga huyo, kila anayeroga maisha yako, kila anayeroga maisha yako, leo tunatangaza, leo tunatangaza, leo tunatangaza. Wametangaza kuuawa kwako, leo wauawe kwa jina la Yesu. Leo tunatangaza kwao, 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 kwa upanga wa Bwana, Leo ninatangaza rikapasika randabasika leo, fire kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, mshale wa Bwana leo, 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 wao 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 waliocheza na maisha yako na afya yako leo, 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 kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, wanaowanga usiku, wanaokuja usiku kwenye malango yako, biashara yako, leo, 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 kwa Yesu Kristo, leo, fire, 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 kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, nachukua mshale huo, mshale huo wenye sumu huo, rikapasika na utuma kwa hao wanaologa kazi ya Mungu, wanaologa watumishi wa Mungu hao, wanaologa wachungaji hao, wanaologa mitume hao, wanaologa wainjilisti hao, wanaologa washirika hao kwenye makanisa hao, madhabahu ya kivukoni uliosimama kuwa makanisa hiyo, leo wachawi waliokaa kwenye kiti hicho, kila mchawi na mshirika hao, leo tunawaendea hao, tunawaendea hao wanaofanya watu wakimbie nyumba zao, wanaofanya watu wakimbie nyumba zao, wahame nyumba zao, leo tunawaendea, leo tunawaendea hao, leo tunawaendea hao, nawaendea na mishale hao, nawaendea hao, nawaendea hao, nawaendea hao, nawaendea hao, nawaendea hao, kwa Yesu Kristo, nawaendea hao, nawaendea hao, nawaendea hao, kwa Yesu Kristo, nawaendea hao, nawaendea hao, nawaendea hao, nawaendea hao, tuma mshale, shambulia hao, shambulia, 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 rakabasika rana mama rabosika rena mama rabosika rabosika reka mama rabosika rabosika. Kila anayetoa roho za mafarakano zilizokusudia kufarakanisha watu wa karibu wako, leo roho za mafarakano hizo zilizotumwa kwenye maisha yako ili zikufarakanishe na watu wako wa karibu, leo roho za mafarakano hizo, leo ninatamka leo roho hizo, leo twende kwenye roho hizo, roho za mafarakano hizo zilizoachiliwa, zilizoachiliwa, zilizoachiliwa hizo, zilizotumwa hizo kwenye maisha yako, roho ya mafarakano hiyo, roho ya mafarakano hiyo, roho ya mafarakano hiyo iliyoachiliwa mahali popote ndani yako, leo ninaamrisha neema ya Bwana, roho ya mafarakano hiyo, roho ya mafarakano hiyo, tuma moto Bwana, na shambulia roho ya mafarakano hiyo, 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 na tuma moto Bwana, moto Bwana hiyo, roho ya mafarakano hiyo, wanaotuma roho ya mafarakano hiyo leo waendee na mishale ya Bwana, watumie mishale hiyo, watumie mishale hiyo, watumie hao kwa upanga wa Bwana, hao wanatuma mafarakano kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye biashara yako, roho ya mafarakano hiyo watumie hao, watumie hao kwa jina la Yesu. Tuma, chuma hao, chuma kwa Yesu Kristo, chuma hiyo, chuma hiyo, waende hao, waende hao, wametuma leo mafarakano, waende hao, wametuma leo mafarakano kwenye maisha yako, waende hao, wanaotuma leo mafarakano, waende hao, wametuma hao, wanga hao, wachawi hao, wametuma leo za mafarakano hao, waende hao kwa jina la Bwana Yesu, waende hao, leo mafarakano hiyo, leo mafarakano hiyo kwenye familia yako, ndoa yako, uzao wako, rikapasika leo, kila leo mafarakano hiyo iliyoachiliwa kwako rikapasika leo. Choma moto Bwana, isabatike hiyo, choma hiyo, toka ndani, toka ndani, roho ya Mafarakano hiyo, roho mafarakano hiyo, roho mafarakano hiyo, roho mafarakano hiyo iliyoachiliwa, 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 roho mafarakano hiyo, roho mafarakano hiyo iliyoachiliwa, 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 roho mafarakano hiyo iliyoachiliwa kwenye anga hili, roho mafarakano hiyo, roho mafarakano hiyo, roho mafarakano hiyo. Tuma moto Bwana, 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 maana Mungu wetu ni moto Bwana, tuma moto Bwana, tuma moto Bwana, tuma moto Bwana. Rakapasika, randabasika, rekapasika, randabasika, rekapasika, randabasika, fire, fire, rekapasika, randabasika, hiyo roho hiyo, hiyo roho hiyo, hiyo roho hiyo, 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 roho hiyo. Mafarakano na mume wako, wametuma wachawi hao kwenye anga hili, wanafarakanisha ndoa za watu, wanandoa hao, watumie hao, waendee hao, waendee hao, waendee hao. Rakapasika, randabasika, rekapasika, randabasika, waendee hao, waendee hao wanaotuma roho hizo, roho za mafarakano hizo. Leo tuma moto Bwana, leo waendee hao, rekapasika, randabasika, wanatuma hao, wanatuma hao roho za mafarakano hao, utoke pale ulipo, aingie yeye leo. Leo kila roho za mafarakano hizo zinazotumwa kwenye ulimwengu wa roho, leo ninatamka kwa neema ya Bwana, kwa uwezo wa Bwana, leo ninawaendea hao, ninawaendea hao, ninawaendea hao, ninawaendea hao. Roho za mafarakano hizo zinazotumwa mahali popote, wametuma roho za mafarakano hizo, leo tamka roho za mafarakano hizo walizozituma, umeachilia kwako, umeachilia kwako, kwa mume wako hizo roho za mafarakano hizo, wakuu wa giza hao, wachawi hao kwenye anga hilo, umeachilia roho za mafarakano hizo leo, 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 washambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao. Rakapasika rabosika randabasika bosika rinamamalabosika bosika randabasika bosika rinabosika bosika. Roho ya mafarakano hiyo walioituma kwako, walioituma kwa mume hiyo, roho ya mafarakano hiyo, randabasika bosika rinabosika bosika rikabasika bosika Basika, rikabasika, basika. Umetuma mishale hiyo, mishale ya kifo hiyo, mishale ya kifo hiyo, anza kubadilisha kila mishale ya mauti hiyo iliyotumwa kwako hiyo. Umetuma mauti hiyo ndani ya familia yako, ndani ya familia yako, ndani ya mwaka huu, mishale ya mauti hiyo walioituma kwako, walioituma kwako, kwa jina Yesu tunabadilisha, tunarudisha kwao, geuza, rudi kwao. Umeachilia mishale hiyo, mishale ya mauti hiyo, mishale ya mauti hiyo, mishale ya kifo hiyo, mishale ya kitu hiyo walioituma kwako, wametuma kwa mume wao, wametuma kwa watoto hao. Geuza mishale hiyo, mishale hiyo, mishale hiyo, mishale hiyo, mishale hiyo, mishale hiyo, mishale, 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 tuma hiyo rabasaka rabosika
Narudisha kwao, narudisha kwa jina la Yesu.
rikabasika rabosika randabasika rabosika. Leo rudisha, leo rudisha, leo rudisha mishale hiyo, mishale hiyo, mishale hiyo walioituma kwako, mishale hiyo walioituma kwako, mishale hiyo walioituma kwako, mishale hiyo, mishale hiyo walioituma kwako, mishale hiyo. Rakapasika rabosika randabasika rabosika rinamama rabosika. Kila mishale hiyo, mishale hiyo, mishale hiyo, mishale hiyo walioituma kwako, mishale hiyo, mishale ya mauti hiyo walioituma kwako, leo rudisha, leo rudisha mipango ya mauti hiyo mwaka 2022 hiyo walioiachilia. Umetuma mishale, umetuma majini hayo, umetuma makata hayo, umetuma magonjwa hayo, umetuma kuparalyze hayo, umetuma hayo, umetuma kichwa kugonga tu, ghafla mtu aondoke. Leo kila mipango ya mauti hiyo walioiachilia kwenye maisha yako, leo ninaamuru, leo ninaamuru kwa neema ya Bwana, mipango ya mauti hiyo, mauti hiyo, mauti hiyo 2022, 2023, leo, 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 ramama rabosika rabosika randabasika rabosika rinabosika rabosika, leo
Nageuza, nageuza hiyo roho hiyo ninayoiona katika uzao wangu, roho ya kuparalyze kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa leo. Baba yangu amenipa mamlaka, amenipa mamlaka, amenipa mamlaka, amenifanya kuwa kuhani juu ya uzao wangu.
rikapasika rabosika
Nakataa kwa jina la Yesu. Narudisha, narudisha hiyo roho ya mauti.
rikapasika rabosika. Malaika wa vita, malaika wa vita, tunakutuma hao, tunakutuma hao waliotuma roho ya mauti hao kuja kutuangamiza, kuja kukuangamiza. Leo tunageuza malaika wa vita hao, nenda, nenda kwenye malango yao, nenda kwenye malango yao, nenda mahali walipo, nenda mahali yao, nenda kwenye makutano yao, nenda kwenye makutano yao. Leo kila roho, kila roho inayotenda kazi, kila roho inayotenda kazi, kila roho inayotenda kazi kwa jina Yesu, leo Malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, naotenda kazi, naotenda kazi, naotenda kazi, naotenda kazi, naotenda kazi, naotenda kazi. Wametuma ili tuwawe nasi tunaamuru malaika wa vita, nenda, nenda na upanga, nenda na upanga, nenda na upanga, nenda na upanga. Rakapasika, randabasika, rekapasika, randabasika. Na watangazia mauti, na watangazia kwenye malango yao wachawi hao, wachawi hao wanaotuma mauti kwa wanao hao, wachawi hao wanaotaka nyama ribosika, kula nyama kwa ajili ya maisha yako, rekapasika, kwa ajili ya uzao wako. Leo ninageuza, leo ninageuza, waachie sisi, geuza. Ramamarabosika,
Mauti yawe juu kwao, yawe juu yao, mauti yawe juu yao. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, hamna mamlaka, hamna mamlaka. Enyi wachawi, juu ya uzao wangu.
rekapasika, randabasika, rindabasika, rindabosika, rindabosika, randabosika, rindabosika. Ninatuma radi ya Bwana, natuma radi ya Mungu, na watumia radi hao, na watumia radi hao wachawi wote wanaofanya vikao, wanaofanya vikao usiku wa manane hao, na watumia hao radi wanaosikia sasa hivi, wanaojiandaa hao, natuma radi ya Bwana hao, na watumia radi hao wanaofanya vikao vyao makaburini hao, na watumia radi hao wanaofanya vikao vyao chini ya maji hao, na watumia radi hao wanaofanya vikao vyao kwenye miti mikubwa hao, watumie radi hao, watumie radi ya Bwana hao. Kila anayeroga maisha kwako, kila anayeshikilia maisha kwako, tuma radi ya Bwana na watumia hao, na watumia radi ya Bwana, na tuma radi ya Bwana iwaendee hao, iwaendee hao, na watumia hao, na watumia hao, wapigwe hao, wapigwe hao, rekapasika, randabasika, wapigwe hao, randabasika, tuma radi ya Bwana hao, tuma radi ya Bwana hao, tuma radi ya Bwana hao, naiamrisha radi ya Bwana, naiamrisha radi ya Bwana, naiamrisha radi ya Bwana, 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 rama mama mama mama, randa mama mama mama. Randa mama mama, randa mama mama, randa mama mama, randa mama mama, randa mama mama. Natuma radi ya Bwana, natuma radi ya Bwana, natuma radi ya Bwana. Wanaonijia usiku wa manane hao, wanaosoma habari zangu hao, wanaouliza habari zangu hao, wanaoita jina langu hao, rika pasika pasika, wanaozia hatua za kwangu hao, na watumia leo, na watumia radi ya Bwana hao, na watumia radi ya Bwana hao, na watumia radi ya Bwana hao, rika pasika, wanaotamka mimi wawe, rika pasika, na watumia hao, na watumia hao, wauawe wao kwa jina Yesu. Nageuza mambo na wageuzia hao kwenye ulimwengu wa roho hao wanaotuma mauti hao, na igeuze rudi kwao, na igeuze rudi kwao kwa jina Yesu. Na igeuza hiyo, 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 na igeuza hiyo. Mauti unasikia, mauti unasikia, una masikio, na igeuza hiyo iende kwao. Tuma radi ya Bwana, tuma radi ya Bwana, tuma radi ya Bwana. Rabasika, rabasika,
Mauti juu ya uchumi wangu, waliotuma mauti juu ya uchumi wangu, eti kila nitakachofanya nisifanikiwe. Narudisha leo, narudisha, narudisha, nasimama kwenye hatima yangu, nasimama kwenye hatima yangu. Baba amesema hatutakuwa kichwa bali tutakuwa
ramasika, rabosika, randabosika, labosika, rindabosika, labosika, rindabosika, labosika, rindabosika, labosika, rindabosika, labosika. Kila uliochuma, kila uliofunga milango ya uchumi wako usiku wa manane, wakafunga milango ya uchumi wako, wakakotesha ndoto, unapoteza pesa. Leo ninatamka hao walioshikilia uchumi, uchumi wa mume wako huyo, unapata fedha, pesa huoni, wameshika uchumi huo, wameshikilia uchumi hao, mapepo hao wameshika mshahara wa mume wako, wameshika pesa ya mume wako, rikapasika, wamempangia matumizi ya ovyo. Leo tunawaendea hao, waendea hao, waendea hao, waendea hao, wapokonye mamlaka hao, piga hao, washambulia hao, tuma mishale hao, walioshika mshahara hao, walioshika hao, walioshika maisha kwako, wameshika uchumi hao, watumie hao, watumie hao, watumie hao. Na tuma mishale ya Bwana, na tuma mishale ya Bwana hao, wameshika uchumi wa kwangu hao. Leo ninatamka kurejesha uchumi hao, leo ninatamka kurejesha, rejesha, rejesha, rejesha. Washambulia hao, washambulia hao, washambulia hao, walioshika uchumi hao, shambulia, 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 rabasika, rabasika, shambulia.
Nawapiga mipaka yenu, nawapiga, naoiba
Shambulia, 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 rikapasika, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, shambulia hao, rikapasika, rabosika, indabosika, rabosika. Kila aliyofunga milango ya fedha, wamefunga milango ya fedha, wamefunga kwenye ulimwengu wa roho, wamefunga milango yako ya fedha. Leo Bwana majeshi yuko mahali hapa, mwambie Bwana, kila aliyefunga malango yangu ya pesa, amefunga malango ya pesa, nisikamate pesa hiyo kwenye ulimwengu wa roho. Leo ninatamka malango ya pesa hayo, ninaamuru yafunguke malango yangu ya pesa, funguka malango hayo, funguka malango hayo kwa jina Yesu. Malango ya pesa yafunguke hayo, yafunguke hayo, yafunguke hayo. Leo mwambie Bwana majeshi, malango ya pesa hayo yaliyofungwa kwenye ulimwengu wa roho, leo ninatamkia yafunguke malango hayo, malango ya pesa hayo, funguka malango hayo, funguka malango hayo, funguka malango hayo. Omba malango ya pesa hayo, malango kwa mume wako, malango kwa ajili yako, malango kwa ajili ya familia, malango ya pesa hayo, malango ya pesa hayo, rikapasika. Kila waliofunga kwa njia ya ndoto, waliofunga usiku wa manane, wamefunga malango ya pesa, leo ninatamka malango ya pesa yawe wazi hayo, yawe wazi hayo, na yafungua hayo kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini, na fungua malango hayo kaskazini, na fungua mashariki, funguka magharibi, funguka kusini, funguka kaskazini, funguka, fungua malango hayo, fungua malango hayo. Kila aliyekaa kwenye lango la pesa hayo rikapasika, natuma radi ya Bwana, natuma mishale ya Bwana, natuma hao na washambulia hao. Nashambulia, nashambulia, ninatamka kwa neema ya Bwana, ninatamka kwa uwezo wa Bwana, ninatamka kwa neema ya Bwana, ninatamka kwa uwezo wa Bwana, ninatamka kwa neema ya Bwana. Kila aliyefunga huyo, kila aliyefunga huyo, aliyefunga malango ya pesa hayo, leo tunatamka kwa neema ya Bwana, tunatamka kwa uwezo wa Bwana, tunatamka kwa neema ya Bwana, tunatamka malango ya pesa hayo, malango ya pesa hayo, ninatamka malango ya pesa hayo, yaachie, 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 funguka malango ya pesa, funguka malango ya pesa, funguka malango ya pesa. Rina mama rabosika, randa basika rabosika, rina mama rabosika, reka basika rabosika. Malango yangu hayo, malango yangu hayo, malango ya pesa hayo, malango ya pesa hayo, reka basika rabosika, randa basika rabosika, rina basika rabosika, randa basika rabosika. Na yasemesha malango hayo, na yasemesha malango hayo, reka basika rabosika, randa basika rabosika, na yasemesha hayo, na yasemesha hayo. Nayasemesha hayo, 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 regabasika, randabasika, regabasika, nayasemesha hayo, malango ya pesa hayo, nayasemesha, rebosika, achia malango hayo, achia malango hayo, achia adui hayo, malango hayo, malango hayo, malango hayo, malango ya uchumi hayo, achia, achia, rekabasika, rabosika, randabasika, rabosika, rinamama rabosika, rindabosika, rabosika, rindabosika, rabosika, randabosika, nabasika, rabosika, rindabosika, rabosika. Walioshika malango yako, malango ya uchumi hao, mvua ya moto hiyo iwanyeshe hao wachawi hao walioshika malango hayo, malango ya pesa hao, amuru mvua ya moto hiyo iwanyeshe, iwanyeshe kwenye vikao vyao, iwanyeshe kwenye ajenda zao walizozipanga hizo, mvua ya moto hiyo na inyeshe sasa. Ninaamuru sasa mvua ya moto hiyo na iwanyeshe, na iwanyeshe hiyo mvua rekapasika, na iamrisha mvua hiyo, mvua ya moto hiyo iwanyeshe, iwanyeshe mahali kokote aliko, rekabosika, randabasika, mvua nyesha, rendabosika, rendabosika, rabosika, sanda, randabasika, rabosika, mvua ya moto hiyo iwanyeshe katika Yesu, inyeshe, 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 rendabosika, randabosika, rendabosika, inyeshe, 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 rekabasika, randabosika, inyeshe, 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 mvua hiyo.
Narejesha, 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 narejesha kwa jina la Yesu.
Rababarabosika, rindamabarabosika, rabosika, rabosaka, iwanyeshe, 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 rabasika, iwanyeshe, iwanyeshe, iyo mvua, iyo mvua, iwanyeshe, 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 iyo mvua na inyeshe, Hiyo mvua na inyeshe, hiyo mvua na inyeshe, hiyo mvua na inyeshe, na inyeshe.
Narejesha, narejesha. Uwe nguzo ya moto katika maisha yangu, katika maisha yangu. Uwe nguzo ya moto. Yesu, uwe nguzo ya moto, uwe nguzo ya moto katika maisha yangu, katika maisha
Omba kwa habari ya ratiba zote, kila ratiba mbaya zilizopangwa ndani ya mwaka huu, zilizopangwa ndani ya mwaka huu, kabla mwaka hujaisha, wamepanga kuzimu, wamepanga ratiba mbaya kwa habari ya maisha yako. Leo tumwambie Bwana, ratiba mbaya yote iliyopangwa mahali popote kwenye ulimwengu wa roho, wamepanga ratiba mbaya hiyo juu ya maisha yako. Leo ninatamka, leo ninatangaza ratiba hiyo mbaya walioipanga kwenye ulimwengu wa roho. Leo ninatamka kwa neema ya Bwana, kila ratiba mbaya walioipanga juu ya maisha yako, leo ninatamka ratiba hizo walizozipanga, ratiba mbaya kwa habari ya maisha yako, ninatuma moto Bwana, ninatuma moto Bwana, ninatuma moto Bwana. Mapepo hayo yaliyojipanga barabarani, mapepo hayo yaliyojipanga barabarani, mapepo hayo yanayopanga kuja kwenye maisha yako, yanayopanga kuja kwenye familia yako, leo natuma moto, natumia moto hao, natumia moto hao, moto la, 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 na utuma huo, moto la, moto la, ushambulie, moto la, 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 tuma moto huo, tuma moto huo, tuma moto huo, moto Bwana huo, moto Bwana huo, moto Bwana huo, fire, fire, moto Bwana huo, moto Bwana huo, na utuma huo, na utuma huo, na utuma huo, moto Bwana, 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 moto Bwana huo, na utuma fire. Tuma moto, tuma moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana. Kila mipango ya kichawi, ya kishirikina, mipango hiyo ya kiganga, mipango hiyo ya kichawi, mipango ya uharibifu kwenye ulimwengu wa roho, leo natuma moto, moto Bwana, na moto Bwana, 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 fire, fire, moto Bwana, moto Bwana, tunaamuru moto Bwana, moto Bwana, utembee, uteketeze kila mipango ya kuzimu, haina mamlaka katika Yesu. Moto ya moto
Wakipanga mipango yao, wakutana na moto, wakutana na moto, kila sehemu watakapokaa, najua moto wa Bwana, najua moto wa Bwana.
tunaleta kwako ikiwa ni hoja mbele yako Bwana. Baba, tunaomba ulinzi wako wa kimungu, utulinde Mfalme, na kila nguvu yoyote ile mwovu shetani isiyo na